Kama wewe unaweza,
Unaweza, Yesu, unaweza,
oh, unaweza,
unaweza, hakuna aliye kama wewe.
Unaweza, unaweza, haleluya,
Unaweza, Yesu, unaweza, unaweza, hakuna aliye kama wewe.
Unaweza Baba, unaweza, unaweza, hakuna aliye kama wewe. Unaweza Mfalme, unaweza, unaweza, hakuna aliye kama wewe. Unaweza, unaweza, unaweza,
Unaweza, Yesu, unaweza, unaweza, hakuna aliye kama wewe.
Baba, unaweza, unaweza, unaweza,
Unaweza, Yesu, unaweza, unaweza, hakuna aliye kama wewe.
Unatosha,
Unatosha, Yesu, unatosha, unatosha, hakuna aliye kama wewe.
unatosha, unatosha Baba, Mwaminifu Yesu, mwaminifu, mwaminifu,
Mwaminifu, Yesu, mwaminifu, mwaminifu, hakuna aliye kama wewe.
Haleluya! Msifu Mungu wako ungali hai. Uhai wako ulionao ni neema ya Mungu. Pasipo Mungu hauwezi lolote. Mtukuze Mungu wako ungali hai, mpendwa. Haleluya!
Amen.
Unaweza Jehova, unaweza, yeah, unaweza, hakuna aliye kama wewe, unaweza,
Unaweza, Yesu, unaweza, unaweza, hakuna aliye kama wewe.
unaweza, yeah, yeah, unaweza, unaweza, yeah.
Unaweza, Yesu, unaweza, unaweza, hakuna aliye kama wewe.
Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda ni nani?
Nani kama wewe?
Kama wewe?
Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda.
Nani kama wewe? Nakuinua Yesu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda ni nani?
Nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda.
Oh, nani kama wewe? Nakuinua Yesu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda ni nani?
Nani kama wewe?
Kama wewe?
Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe?
Haleluya.
Nakupenda.
Nani kama wewe Baba? Twakuinua Mungu wetu leo. Nani kama wewe? Twakupenda ni nani?
Nani kama wewe?
Kama wewe?
Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda.
Nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna.
Ni nani kama wewe Yesu wangu?
Hakuna mwingine kama wewe
Yesu kuna raha. Haleluya. Ni nani kama wewe, Yesu wangu?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Mwenye upendo kama wewe, Yesu wangu?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Ni nani kama wewe, Yesu wangu?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Ni nani kama wewe, Baba yangu?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Mwenye upendo kama wewe, Yesu wangu?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Ni nani kama wewe, Yesu wangu?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Haleluya.
Hallelujah.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Tunakuabudu Mungu wetu, tunakuabudu maana wewe ni mwema, maana wewe ni mtakatifu. Asante Yesu. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana,
Shakai rabayatananama ripo sananama yatarabakuriarababa. Umestahili we Yesu kupokea utukufu, umestahili we Yesu kupokea heshima, umestahili ye Yesu peke yako, peke yako ndiye Mungu. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Jioni ya leo tumesogea mbele zako e Bwana, tunakusifu wewe, tunakuabudu wewe katika jina la Yesu aliye hai. Asante kwa uwepo wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa mamlaka yako katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunakurudishia Bwana sifa na utukufu, maana umestahili peke yako. Uweza una wewe na nguvu zina wewe milele hata milele, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Baba, jioni ya leo tunazidi kuweka Baba semina hii mikononi mwako, tukiomba sauti yako isikike katikati yetu, ikaseme na mioyo yetu Baba, kama ulivyosema nasi jana, tunaamini ya siku ya leo lipo jambo jipya tunapokea kutoka kwako e Bwana. E Yesu, e Yesu, asante kwa uwepo wako, asante kwa mamlaka yako. Mjalie kila mmoja aliyekwisha kufika katika ibada jioni ya leo na yule aliye njiani, e Bwana, ukampe neema, na yule aliye katika ofisi yake, e Mungu, ikiwa yuko na ratiba ya kufika mahali hapa, mpe kibali, mfanikishe akafike kwa wakati, katika jina la Yesu Kristo. Ninasimama kinyume na roho zote za ajali njiani inayoweza kuwazuia watoto wako wasifike kwa wakati, katika jina la Yesu aliye hai. Ukawaponye wanawake kwa wanaume, na kila mmoja Bwana ambaye anatamani kufika kwa ibada akapate kibali kwako, ukaachilie neema juu yake na akafike mahali hapa tayari kukusikia Mungu ukisema kwa maisha yake, katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunakutukuza peke yako, tunakutukuza peke yako. Sifa na utukufu tunarudisha kwa Bwana milele hata milele. Yesu, Yesu asante. Yesu, Yesu asante. Yesu, Yesu asante kwa uwepo wako na kwa nguvu zako katika nyumba hii Bwana. Tunakurudishia wewe Bwana sifa na utukufu milele hata milele. Amen, amen. Asante sana timu ya kusifu na kuabudu pamoja na wapiga vyombo wote. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri jioni ya leo. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya huduma hii. Wakati huu ni wakati mzuri, ni inue Emmanuel Choir kwa ajili ya wimbo mmoja. Karibu.
Sifa zako Bwana uliyejitoa kuacha uungu wako ili tuokoke. Ijapo shetani atumia mbinu tuanguke, Bwana utujaze tumshinde, eh. Bwana utujaze tumshinde, eh. Shetani ni nani pia hata ajinue kutumia nguvu zake tusikutumikie. Bwana ni wewe uliyetuchagua tukutumikie.
Shetani atumia mbinu tuanguke, Bwana utujaze tumshinde. Bwana utujaze tumshinde. Shetani ni nani pia hata ajinue, kutumia nguvu zake tusikutumikie. Bwana ni wewe uliyetuchagua tukutumikie. Bwana utujaze tumshinde. Bwana utujaze tumshinde. Aliye na nguvu za kushinda majaribu ni Yesu. Upatapo shida nyingi, matatizo, taja jina hilo. Aliye na nguvu za kushinda majaribu ni Yesu. Upatapo shida nyingi, matatizo, taja jina hilo. Yesu, jina hilo ni kuu. Yesu, jina la wokovu wangu. Yesu, jina hilo ni kuu. Yesu, jina la wokovu wangu ni yeye. Aliye na nguvu za kushinda majaribu ni Yesu. Upatapo shida nyingi, matatizo, taja jina hilo. Aliye na nguvu za kushinda majaribu ni Yesu. Upatapo shida nyingi, matatizo, taja jina hilo. Yesu, jina hilo ni kuu. Yesu, jina la wokovu wangu. Yesu, jina hilo ni kuu. Yesu, jina la wokovu wangu ni yeye. Vita vije, majaribu, njaa, hata vifo, sioni chochote kiwezacho kunitenga na upendo wake. Ijapo vita vije, majaribu, njaa, hata vifo, sioni chochote kiwezacho kunitenga na upendo wake. Yesu, muweza wa mambo yote, Bwana, yeye ni msaada wangu. Yesu, muweza wa mambo yote, Bwana, yeye ni msaada wangu milele. Aliye na nguvu za kushinda majaribu ni Yesu. Upatapo shida nyingi, matatizo, taja jina hilo. Aliye na nguvu za kushinda majaribu ni Yesu. Upatapo shida nyingi, matatizo, taja jina hilo. Yesu, jina hilo ni kuu. Yesu, jina la wokovu wangu. Yesu, jina hilo ni kuu. Yesu, jina la wokovu wangu ni yeye.
Tuongeze makofi mengi tena kwa Emmanuel Choir. Mungu awabariki sana kwa uimbaji mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake nyingi juu yetu, na ametusaidia pia siku yetu ya tatu kuwepo tena nyumbani mwake tuweze kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walikuwepo? Pungiani hewani namna hii. Waliokuwepo jana tafadhali. Waliokuwepo juzi pia. Asante sana. Walio ambao wapo leo, jana wakuwepo. Waliopo leo jana wakuwepo tafadhali. Aha. Asante sana. Mungu awabariki. Tuna semina nzuri ambayo inaendelea, semina ya uamsho, semina yetu ya kwanza kabisa mwaka huu wa 2026 Tunamtukuza Mungu kwa kweli, ameliangalia kanisa na ametujilia kwa namna ya tofauti sana. Amina. Ametujilia kwa namna ya tofauti sana. Waliokuwepo siku ya kwanza wakaona Mungu namna ambavyo amesema na sisi. Jana pia kwa namna ya dalili za Roho kabisa, na Mungu akiwa amemshika mtumishi wake katika madhabahu akakazia na kusema lile ambalo tunatakiwa tulifanye. Tunamshukuru sana. Hakika mwaka huu wa matengenezo ndio tumeanza, na tunaamini kwa msaada wa Mungu mambo yatakuwa vizuri. Amina. Basi nisipoteze wakati sana. Wakati huu nilikuwa na buy time kusubiria kama baba anaweza akaingia, lakini naona bado anachelewa kidogo. Basi ni mlete mtumishi wa Mungu aweze kuendelea na huduma. Niombe tusimame na tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya mtumishi ambaye ametupatia kwa wakati huu aweze kutuhudumia maisha yetu ya kiroho yapate faida. Karibu sana baba.
Amina. Mungu akubariki sana. Unaweza kukaa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Bila shaka Mungu amekupa neema na kibali, na leo kwa mara nyingine tena Bwana ameturuhusu tuweze kuwepo na kusimama katika zamu yetu tena. Nimefurahi kuona kwamba kuna sura mpya ambazo zimekuja leo. Mungu akubariki sana wewe ambao umekuja siku ya leo, na wewe ambao umekuja toka juzi pia Mungu akubariki sana. Nimefurahi kwamba umeendelea kufuatilia yale ambayo Mungu ameyaweka mbele yetu. Bwana apewe sifa. Leo tunalo neno zuri la Mungu ambalo Bwana amenipa, na ujumbe wetu wa jioni ya leo ni ujumbe unaosema maeneo muhimu ya kukua kiroho kwa Mkristo. Maeneo muhimu ya kukua kiroho kwa kama unaandika basi utaandika hivyo, maeneo muhimu ya kukua kiroho kwa Mkristo. Na andiko letu litatoka kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 4. Ndipo pale tutaona andiko letu pale. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 4. Maandiko anasema hivi: lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi, kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Naam, hata sasa hamkiwezi. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Hebu nimshukuru Mungu wakati huu. Mungu wetu, asante kwa ajili ya ujumbe huu tunaokwenda kujifunza jioni ya leo. Naomba Bwana utupe neema na kibali machoni pako, ukaseme na sisi ili Mungu tukaweze kuelewa kusudi lako katika jina la Yesu. Amen. Jioni ya leo nataka tuzungumze kidogo juu ya maeneo muhimu ambayo Mkristo anapaswa kukua kiroho. Mtu yoyote anapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, haijalishi umri, haijalishi ametokea mazingira gani, lakini unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni mtoto mchanga kiroho. Tunasema ni mtoto aliyezaliwa katika Mungu. Ndio maana tunasema kuzaliwa mara ya pili. Mara ya kwanza ulizaliwa na baba na mama, mara ya pili unazaliwa kwa Mungu. Unapozaliwa kwa Mungu tunakuhesabu wewe ni mtoto mchanga, hata kama unaonekana ni mtu mzima. Kwa hiyo Paulo anazungumza kwenye kitabu cha Wakorinto, anazungumza na Wakorinto kwenye kitabu hiki kama tulivyosoma, anaeleza kile kitu ambacho kilikuwa ndani yake, lakini shindwa kukileta kwa watu hawa kwa sababu bado walikuwa wanaonekana ni watoto wachanga. Maana yake ni kwamba Paulo alikuwa anapewa mafunuo mengi na Mungu. Kuna vitu vingi Mungu alikuwa anavileta kwake, lakini anashindwa kufikisha kwa wale watu wa kanisa la Wakorinto kwa sababu uwezo wao wa kuvipokea ulikuwa ni mdogo sana. Nataka nikuambie kitu kimoja ambacho ni muhimu sana mpendwa, kwamba kuna vitu havitakuja kwenye maisha yako kama hautapiga hatua katika ulimwengu wa roho, kama hautakuwa kiroho. Kuna level ukiwa chini sana, Mungu hawezi kuachilia vitu kuja kwako. Kwa hiyo juhudi ya kila mtu kukua kiroho ni muhimu sana. Ukibaki na uchanga, hasara inakuwa ni kwako. Paulo anawaambia watu wa Korinto, nalitamani niwape kitu kikubwa, lakini nikagundua kwamba nyie bado ni watoto wadogo. Kwa hiyo badala ya kuwapa chakula cha watu wazima, anasema naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjaweza. Naam, hata sasa hamkiwezi. Maana yake kuna mafundisho ambayo Paulo mnafahamu kwamba alikuwa na ufunuo mkubwa sana wa neno la Mungu, lakini kumbe kuna mafundisho mengine hakuweza kuyapeleka kwa watu kwa sababu ya kiwango chao cha kukua kilikuwa kiko chini sana. Ukisoma pia kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 14, kuna kitu ambacho Paulo anazungumza pale kwa habari ya kanisa la Waefeso. Anasema ili tusiwe tena watoto wachanga, Waefeso 4:14, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukifuata njia za udanganyifu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo hapa pia anazungumza na Waefeso tena katika swala hilo hilo la watoto wachanga. Anasema watoto wachanga huwa wanachukuliwa, watoto wachanga huwa wanatupwa huku na huku. Maana yake ni kwamba hawana msimamo, wanatupwa huku na huku. Maana yake kila upepo unaokuja unawachukua. Ukiwa na watu ambao hawajakuwa kiroho kwenye kanisa lako, upepo wowote, imani yoyote ikitokea, kwa sababu ya uchanga wao ni rahisi kupeperushwa, kuchukuliwa huku na huku na kutupwa. Ndicho Paulo alikuwa anawaambia kwamba kwa sababu hiyo mkiendelea kuwa watoto wadogo mtatupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu na kwa ujanja, tukifuata njia za udanganyifu. Maana yake ni kwamba kuna kuwepo na hila nyingi, ujanja mwingi huko duniani. Sasa kwa sababu mtu anakuwa ni mtoto mchanga, kila kitu kwake ni kizuri, kila kitu kwake kinafaa, hajui kutofautisha kitu na kitu, hajui kwamba ni kitu gani cha kufuata, kitu gani sio cha kufuata. Kwa hiyo upepo wote ukija tu unamburuza. Akitokea mshirika hapa kanisani akafanya uharibifu, hajui nini cha kufanya. Unajua kwenye kanisa kunatokea vitu vingi. Saa nyingine kunaweza kukatokea watu wageni wakaleta kitu fulani wakakiingiza katikati ya kundi. Mshirika mchanga hajui nini kilicho chema ni kipi sio chema. Kwa hiyo Paulo aliwaonya watu hawa. Sasa nataka tuangalie maeneo moja moja ambayo ni muhimu sana kama unataka Mungu akubariki na kama unataka kufanikiwa, kama unataka kuepuka baadhi ya mateso ambayo yanawapata watu, ni eneo gani muhimu unatakiwa ukue kiroho. Bwana Yesu apewe sifa.
Eneo la kwanza kabisa ni eneo la kukua kiroho katika neno la Mungu. Kipindi mimi naokoka, kati ya vitu ambavyo Mungu alinisaidia sana ni kusoma neno. Na nilisoma Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo kitabu cha Ufunuo. Nilikuwa nasoma Biblia kila siku. Kila siku. Ikifika jioni lazima nisome. Na kwa sababu hiyo niliweza kupata vitu ambavyo labda ningekaa baadaye nisingeweza kuvifanya. Lakini pale mwanzo nilikuwa na shauku, nilikuwa natamani kumjua Mungu vizuri. Kwa hiyo nilikuwa nasoma neno, nasoma kila siku, nasoma kila siku. Nikaanza kitabu cha Mwanzo, nikasoma vitabu vyote vya kitabu cha Agano la Kale. Nikatoka nikaanza kusoma Agano Jipya, nikamaliza nikasoma Agano Jipya mpaka kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo ile ilinijengea msingi mkubwa sana pale mwanzoni wa kulijua neno la Mungu. Na nililipenda sana kwa sababu nilijifunza vitu vipya ambavyo sijawahi kujifunza. Unaweza ukashangaa sana kitu ninachozungumza leo, kwamba mtu anaweza kuwa ameokoka na amekaa kanisani labda miaka 3, miaka 4, lakini hajawahi kusoma kitabu kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Na nikileta huo mtihani hapa, wengine watatamani watoke. Inawezekana wewe toka umeokoka hujawahi kukisoma kitabu chote, na hicho ndio kitabu chako kilicho maisha yako. Yaani hicho ndio kinachoeleza umetoka wapi, uko wapi na unaenda wapi. Ndicho ambacho kina haki zako zote. Yaani ukitaka kudai haki kwenye ulimwengu wa roho, unatumia hicho kitabu kudai haki. Watu wengi sana wanaomba bila kutumia reference za maandiko. Mashetani huwa wanapinga. Unajua shetani ni mshtaki. Unapoomba tu bila kueleza imeandikwa wapi hicho unachokiomba, ni ngumu sana maombi yako kupata majibu. Kwa hiyo kule kusoma neno na ukawa na neno kwa wingi. Na Yesu aliwahi kusema neno langu na likae kwa wingi ndani yenu, na mkikaa kwa wingi ndani yenu ombeni lolote. Maana yake utakapoomba hautaomba maneno matupu, utaomba kulingana na neno. Maombi mengi ya watu hayana nguvu kwa sababu wanaomba maneno yao tu. Neno lako pekee hayana nguvu. Biblia inasema neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Kwa hiyo unapolitumia ni kama unatumia nini? Biblia inasema upanga wa Roho, mahali ambapo shetani angepinga hawezi kupinga. Lakini ukitumia maneno yako, unatumia maneno yako mengi, lakini hayana nguvu ya neno la Mungu. Kwa hiyo kitu cha kwanza unachotakiwa katika roho, unalazimika kulisoma neno na neno. Tuko pamoja wapendwa? Yaani wewe kama unataka kufanikiwa, achana na bla bla za mtaani. Soma neno, lijue neno kama unataka kufika mbali. Sitaki kukudanganya kwamba vitu vya rohoni vinapatikana kirahisi, sitaki kukudanganya. Vinahitaji mtu mwenye bidii na nia. Soma. Zamani kwenye Agano la Kale ambako ndiko chimbuko la imani yetu, walikuwa wanasoma sana neno na walikuwa wanafundisha watoto wao. Ilikuwa jioni ni muda wa kufundisha watoto. Naona imani za Kiyahudi, imani ya Kiyahudi ilikuwa inashikwa kweli kweli. Zile sala zao walikuwa wanasali kwa siku mara tatu, walikuwa hawaachi hata moja, kwa sababu walikuwa wanafundisha watoto wao. Maandiko yanasema mfundisha watoto wenu na watoto wenu watafundisha wao na watoto wao watafundisha watoto wao. Ile imani ilikuwa inaridhishwa kizazi hadi kizazi. Ilikuwa ni lazima kusoma neno. Walikuwa wanafundishana jioni Wayahudi. Kwa hiyo walilijua neno, na ndio maana maombi ukilinganisha Agano la Kale na Agano Jipya, unaweza ukaona kama Agano la Kale lilikuwa lina matokeo makubwa kuliko Agano Jipya, kwa sababu unaona Mungu anajibu papo kwa papo. Lakini wale watu walikuwa ni ving'ang'anizi, walikuwa wanajua kulisoma neno, wanazijua ahadi za Mungu. Hata ukiangalia maombi yao mengi walikuwa wanaomba, walikuwa wanarifaa kile alichokisema Mungu. Ukisoma maombi mengi watu wa zamani walikuwa wanasema kile Mungu alichokisema, kwamba Bwana uliwahi kusema hivi, na saa nyingine walikuwa wanamueleza Mungu historia ndefu wakati wa maombi yao. Kweli sio ndio mchungaji? Yeah. Mtu anaeleza historia kabisa, anamueleza Mungu historia ya mambo na namna yalivyoandikwa. Na Mungu alikuwa anawajibu kwa sababu walikuwa wanaomba neno la Mungu. Walikuwa hawaombi maombi yao tu ya maneno yao tu. Ndio maana hata unaona yale maombi ya Danieli aliyoomba siku 21 alijibiwa, lakini Danieli alikuwa anaweka nyingi sana kwenye ahadi za Mungu ambazo Mungu alishaahidi. Mungu akajibu kwa wepesi. Tatizo la kanisa la leo, tunaomba maneno mengi sana lakini hayana nguvu ya neno. Hebu kuanzia sasa tumia neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yako yawe yana neno la Mungu. Ni vizuri hata kama una maneno machache Unasimama nayo hata maandiko mawili tu kwenye maombi yako. Yarudie hayo hayo, sisitiza, sisitiza, rudia tena, unaenda, unaomba tena, unasema neno, unaomba, unaendelea, unasema neno. Shetani hawezi kuzuia kilichoandikwa. Ndio maana Yesu alipokutana na shetani hawakubishana kwa maneno, walibishana kwa neno la Mungu. Shetani anasema imeandikwa, Yesu anasema imeandikwa. Kwenye ulimwengu wa roho chenye nguvu ni neno, na shetani alijua hapa siwezi kumdanganya Yesu bila neno, na Yesu akajua siwezi kumshinda shetani bila neno. Lazima kanisa lirudi kwenye neno. Halo, tuko pamoja? Kanisa turudi kwenye neno, tusichukue neno tena. Siku hizi tumerahisishiwa, ukiwa na simu una Biblia, kwa hiyo unaweza ukaenda nayo popote, tofauti na hizi Biblia hizi ambazo kwa tunabeba, huwezi kwenda nayo ofisini, lakini ukiwa na simu yako kuna Biblia pale, soma, pokea ufahamu, pokea maarifa. Halafu unapokwenda kwenye maombi, mwambie Bwana kama ilivyoandikwa, kama ilivyoandikwa. Yesu hata wakati wa mahubiri yake anasema kama ilivyonenwa. Kwa nini alikuwa anatumia neno? Kwa sababu neno la Mungu li hai. Neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu ni zaidi ya upanga uwao wote ukatao kuwili. Neno la Mungu. Kwa hiyo Mkristo, ili uweze kukua kiroho, lazima ulijue neno. Sasa mwingine anasema jamani, sasa mimi na kazi nyingi nitasoma. Utasoma, wewe si umeokoka? Wewe si umeokoka na unataka upige hatua? Unataka maombi yako yajibiwe? Unataka maombi yako yawe na nguvu? Unataka kuona matokeo? Lazima usome neno. Ili unaposimama kwenye ulimwengu wa roho, unasimama kama mtumishi wa Mungu unayejua haki zako. Shetani anapoinua majaribu, unasimama ukiwa na ile sheria, ule msahafu wa sheria, ukitetea haki zako kwa kutumia neno. Usiwe Mkristo mchanga kila siku. Unajua hata tunapoenda mahakamani wapendwa, kinachotembea pale sio huruma. Yaani hakimu hakuonei huruma, hakimu anaangalia sheria. Kuna sheria ya rohoni, sheria ya neno ambayo unaposimama nayo mashetani hawana tena cha kusema, maana ndivyo ilivyoandikwa. Na hata unapopigana kwenye ulimwengu wa roho, umeshambuliwa au una jambo ambalo unataka kwenda nalo mbele za Mungu, kwenda na ile sheria ya rohoni ya neno. Andikwa, sitakufa bali nitaishi. Ugonjwa umetokea, na mimi sikwambii utumie ile mistari kama hutaiweza. Yesu alipokuwa anashindana na shetani, shetani anamwambia imeandikwa, Yesu anamwambia imeandikwa, hakutaja mistari. Na after all mistari ya kwenye Biblia imekuja kuwekwa tu baadaye, lakini vitabu vya mwanzo vile vilikuwa havina hii mistari, sijui kwamba Yakobo sura ya kwanza sijui mstari wa 3, ilikuwa hamna. Biblia ilikuwa imeandikwa tu, yani wewe ukiokota andiko huko ndio hilo unasimama nalo. Na mashetani walikuwa wanajua limeandikwa, maana yule ni roho, wanajua. Ndio maana Yesu alikuwa hasemi mstari. Jamani, mliona Yesu amenukuu mstari pale? Hakuna. Wewe mradi unalijua, wewe rusha. Ni jiwe linatwanga, linapasua pasua vipande. Asifiwe. Maandiko anasema neno langu ni kama nyundo, inavunja jiwe vipande vipande. Kwa hiyo wewe ukiliokota rusha, si uko vitani? Na mashetani uzuri wanajua na Mungu anajua kwamba kweli imeandikwa, alichokisema ni kweli. Bwana asifiwe. Kwa hiyo uwe na wingi, unavyokuwa na wingi wa neno la Mungu inakurahisishia kwenye maombi, inakurahisishia kwenye kupigana vita. Unapokuwa na uchache, unakuwa na maneno yako mengi, na shetani haogopi maneno yako, anaogopa neno la Mungu. Muhimu mno, muhimu. Mwambie mwenzako ni muhimu sana. Rafiki yangu mmoja anauzaga Biblia, akaenda kwenye mkutano mkubwa sana wa mhubiri mmoja maarufu sana hapa Tanzania, ambapo watu wanaenda wananunua mafuta na vitu vingine. Akijua kwamba akifika pale atauza Biblia nyingi sana kwa sababu kuna watu wengi. Akazitandika pale nje akijua watu wakitoka kwenye ibada watanunua. Watu hawanunui. Akasema mimi nilijua huko nikifika pale nitakuwa milionea, lakini watu wananunua maji na vitu vingine vingi, lakini sio Biblia. Wewe wale watu, ule umati, ukawauliza watu habari ya neno la Mungu, hawana.
Wanasikiliza linalohubiriwa tu, wanalishika hilo, lakini la kwao hawana. Unajua kusudi la kanisa ni kulijua neno, kulitumia neno na kuleta madhihirisho ya neno katikati ya wanadamu. Ndio kusudi. Na mimi nataka nikwambie kanisani uwe mshirika wa kusikia tu. Hapa unatengenezwa kuwa mtumishi wa Mungu utakayefikia ulimwengu. Maana yake kuna wakati itafika hautakuwa mtu wa kulishwa, utakuwa ni mtu wa kulisha wengine. Kuna kipindi itafika si wa kuombewa, utakuwa ni wa kuombea wengine. Kwa hiyo lazima ulijue neno. Bwana asifiwe. Hauwezi kubaki hivyo hivyo. Umeokoka mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, hujui maneno ya Mungu. Kwa nini? Tunasema Mkristo lazima ukue katika kulijua neno. Kaanze kusoma Biblia leo. Tuna nani hii? Tuna madarasa fulani huku Tanzania tunaita MEMKWA. Nafahamu MEMKWA? MEMKWA ni darasa la watu ambao walichelewa kusoma, wanakuwa wameshakuwa watu wazima, alafu wanaanza darasa la kwanza. Sasa waliwatengea hilo kwa sababu wangewachanganya na wao watoto wa darasa la kwanza wasingekubali kusoma. Lakini mkifika kule mnakutana na watu wazima kabisa. Kwa hiyo mnatiana moyo. Kama ulichelewa kusoma Biblia ndugu yangu na unataka kupenya rohoni, nenda kasome hata kama ni MEMKWA. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Kusoma neno. Unajua siku zinavyoenda watu wanaliacha neno. Wanasikiliza tu mahubiri lakini hawalisomi. Ni hasara sana kwa kanisa. Tutakuja kufika mahali kama sisi wenyewe hatusomi, watoto wetu watasoma? Kama nyumbani kwenye familia halisomwi, watoto baada ya kizazi na kizazi watasoma? Watalitupa huko. Sisi ndio hata watoto wetu ni sisi ndio wa kuambia tusome. Kwa mistari ya kusoma. Unakesha tunawapa mistari ya kusoma. Zamani tulikuwa tunakaririshwa mistari mpaka uende kanisani. Kwa nini wewe mzazi usianze kuwakaririsha watoto wako? Unatakiwa baada ya wewe imani ya kwako iendelee. Vinginevyo itakufa na itafia kwako, maana hujaacha uzao. Bwana. Kwa hiyo tumeona kwanza ni lazima Mkristo alijue neno. Jambo la pili ambalo ni muhimu katika kukua kiroho kwa Mkristo ni katika maombi. Sasa kwenye maombi kuna mtihani mkubwa sana, kwa sababu maombi ni practical, sio theory. Biblia unaweza ukasoma tu ukapita, lakini maombi ni kazi, na ni kazi kama kazi nyingine yoyote. Tatizo watu wanafikiri maombi ni kitu cha ziada, ile ni kazi. Sio kama mnanielewa. Na maombi yana vita. Nilikuwa naongea na mtu mmoja leo katika watu ambao walikuwa nawahudumia. Akaniambia, mchungaji, mimi na tatizo. Nikamwambia tatizo gani? Sasa nikitaka kuomba kuna kitu kinakuja kinakaba hapa. Kinakaba hapa, yani kinamkaba ili asiombe. Nina rafiki yangu mmoja, yeye akitaka kuomba anakuwa na kikohozi, atakohoa mpaka atatapika. Yaani ile tu anaanza kusema katika jina la Yesu, Baba nakuja mbele za uso wako, anaanza anakohoa mpaka anatapika. Kwa hiyo hajaribu, kwa sababu anakuambia nikianza kukohoa nitashikwa na mafua na kila kitu. Hebu jiulize, nini kinamkaba huyo mtu hapa? Jiulize kwa nini huyu mtu anakohoa? Maana yake kuna vita na kuna upinzani na kuna kizuizi katika maombi. Na upinzani wa maombi unampata kila mtu. Usifikiri kwamba ni wewe tu. Sema tu kuna wengine imeadvance zaidi. Kama inafika mahali unakabwa au unakohoa, hiyo imeenda juu zaidi. Lakini sio kwamba hakuna upinzani wa maombi. Watu wote wanapita kwenye upinzani wa maombi. Mshirika, ili uweze kukua kiroho lazima ujifunze kuomba. Ndio maana wanafunzi wa Yesu walimwambia Bwana, tufundishe kuomba. Aliwafundisha tu akawaonyesha vitu ambavyo wanaweza wakavitumia kwenye kuomba. Ingawaje kuna baadhi ya makanisa wamechukua ile ile wakaikariri na wanaitumia. Na mimi kwenye kanisa nilikuwa nasali ndio nilikuwa nafanya hivyo. Nilikuwa natumia ile ile ambayo Yesu alifundisha wanafunzi, naiomba hiyo, alafu nairushia hata mara 30, narudia hiyo hiyo. Kitu ambacho hakikuwa hicho, Yesu alitoa tu mwelekeo wa namna ya kuomba. Sasa utasema, mtumishi wa Mungu, ninaombaje? Nataka nikuambie kuomba ni kuamua.
Na hakuna mtu anayeomba unayeokoka ukajua kuomba tu, lazima ufanye mazoezi ya kuomba. Leo nakurudisha kwenye darasa la kwanza kama hujui kuomba. Unaanza kufanya mazoezi. Ukisikia maaskari, ukamwona askari yoyote amevaa gwanda la uaskari, awe ni mwanajeshi, huwa wanafanya mazoezi, hawavai yale magwanda tu. Kuna mazoezi mengi mno, kwa sababu hautafanya mazoezi wakati wa vita, ila unayafanya kabla ya vita, ili vita vinapoinuka wewe umesha qualify tayari. Watu wengi huwa wanaomba wakati wa majaribu, watu wengi wanaomba wakati wa vita. Mashambulizi yakishaanza ndio unakuta mtu anapambana, anaingia kwenye maombi ya kufunga. Hatujatengenezwa hivyo. Maombi ni maisha ya Mkristo. Whether kuna vita au hakuna, unakuwa tayari wakati ufaao au wakati usiofaa. Unatengeneza tabia ya kila siku mpaka unazoea. Kuna wenzetu wanakuwa na singda, unavaa singda alama hapa kwa sababu ya kusujudu. Kuna watu kwenye historia, mojawapo nafikiri alikuwa ni Nabii Isaya, wanasema magoti yake alikuwa amepiga sugu kwa sababu ya kuomba kwa kupiga magoti. Wenzetu walijua siri ya maombi. Ukisikia huyu mtu alikuwa anaitwa Eliya, aliomba mvua isinyeshe muda wa miaka 3 na miezi 6 na mvua haikunyesha. Usifikiri tu kwamba kulikuwa ni muombaji wa mchezo. Nilikuwa naangalia wakati Eliya akiwa anaamuru mvua inyeshe, maombi aliyoomba nilishangaa sana, kwa sababu ukisikia Eliya aliomba akafunga mvua miaka 3 na miezi 6, utasema kwa sababu alikuwa na upako mwingi na maombi yake hayakuwa kama ya kwako. Maandiko yanasema Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi na aliweza kuomba na akatokea. Nilikuwa ninasoma wakati akiwa anafanyaje, anafungua mvua, maana alifunga yeye. Kwa hiyo kuna wakati alitakiwa afungue mvua, na kipindi anafungua mvua alishamwambia Mfalme Ahabu kwamba kama uko barabarani rudi nyumbani, kwa sababu mvua itakunyeshea njiani. Na akaondoka akapanda mlimani akiwa na yule msaidizi wake, wakapanda mlimani. Alipofika mlimani, Biblia inasema akapiga magoti akaomba. Alipoomba akamtuma yule msaidizi wake akamwambia, hebu nenda kaangalie kama mvua imeanza kunyesha. Alipoenda akaangalia, akarudi akamwambia hakuna kitu. Biblia inasema akarudi tena kuomba, akamtuma tena yule, akaangalia hakuona kitu, akarudi tena kuomba, akamtuma tena. Hebu fikiria jitu lilokuwa jitu la imani kiasi hicho, lakini haliombi mara moja. Biblia inasema aliomba hivyo mara ngapi? Mara 7. Na usifikiri ukisoma pale utafikiri kwamba aliomba dakika 5 akamwambia nenda. Ilikuwa ni maombi kweli kweli, maana anga haliachii mvua japokuwa alifunga yeye. Kwa hiyo ilibidi awe na maombi mazito na sio ya kurudia mara moja. Kuna maombi mengine tunaombaga, ukiomba mara moja umechoka. Haya majitu ambayo yalikuwa ni majitu ya imani yenye nguvu hayakuomba mara moja. Aliomba akaona hakuna matokeo, akarudia tena, akaona hakuna matokeo, akarudia tena, akaona hamna matokeo, akarudia tena, na matokeo yakatokea. Bwana asifiwe. Nakumbuka wakati fulani niliwahi kupata jambo fulani, Mungu alinifundisha kitu kikubwa sana. Ndio siku hiyo nikasema kumbe hakuna lisilowezekana. Nilikuwa ninahubiri mkutano wa Injili pale Same. Kwa hiyo nikabandika matangazo. Nilipobandika matangazo nikasema waleteni wagonjwa. Si unajua matangazo yetu, waleteni wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Na mara nyingi tunatangazaga bila kujua watu wana shida nyingi na nyingine ni ngumu sana. Alafu tukatangaza na kwenye redio. Sasa redio inafika mbali. Mtu dada mmoja ambaye alikuwa Tanga mjini akasikia tangazo kwamba huko kuna mkutano wa siku 7 na wamesema waleteni wagonjwa na wenye shida mbalimbali, na alikuwa yuko Tanga mjini. Kwa hiyo akafunga safari kutoka Tanga akaja kwenye mkutano, na ule mkutano alikuwa anahubiri mimi. Kuja kahubiri, nikamaliza, nikaita wagonjwa, nikawaombea. Baada ya kumaliza mkutano, yule dada akabaki. Akaniambia, mchungaji, nimekuja na tatizo na nimesikia tangazo Na baada ya maombi umeomba, mimi sioni kama nimepona, yaani naiona shida iko pale pale. Na nyie mlitangaza kwamba waje watu wenye shida mbalimbali. Mimi nimetoka Tanga mjini kwa ajili ya hilo tangazo lenu. Sasa nimefika hapa naona ni hasara tu, maana sioni kupona. Wewe ndio mhubiri na wewe ndio umekubali wabandike tangazo. Unamwambiaje kwa mfano? Nikamwambia hivi, usiogope, nenda uje kesho. Akasema hamna shida. Kumbuka anatoka Tanga anakuja mpaka ni kilomita nyingi, kilomita kama 400 hivi. Kwa hiyo ni parefu kweli kweli. Mimi nikajua hawezi kuja kwa sababu kama amekuja leo na akaona hajapona, kweli atakubali kugharamia nauli tena aje, na mhubiri ni yule yule ambaye ameshindwa kumponya kweli? Nikajua huyu hawezi kurudi. Asiporudi basi. Niko kwenye mkutano siku hiyo ya pili, nimesimama, muona yule mama yule yuko kwenye mkutano, limekuwa jaribu langu. Nikahubiri, nikamaliza, nikaombea wagonjwa, naye akaja mbele, nikamwombea. Mkutano umeisha, hakuondoka. Akanifuata akaniambia, mchungaji, mimi sioni chochote. Yaani hata bado nasikia kuumwa vile vile. Nikamwambia nenda uje kesho. Nikajua atakata tamaa tu, mwisho si ataasha. Mimi nifanyeje? Kwani mimi ni mponyaji? Kama Mungu amponye mimi nifanyeje? Kesho yake akaja. Nahubiri, namuona katikati ya watu. Nikaomba, tumemaliza, akanifuata akaniambia mchungaji, nikamwambia vipi leo kidogo? Akaniambia hamna nafuu yoyote. Yaani vile nilivyokuja ndio hivyo hivyo. Ile siku ya nne ya mkutano nikamwambia hivi, mimi nafikiri wakati ule mnakumbuka TB Joshua alikuwa bado yupo, alikuwa hajafariki. Nikamwambia mimi nadhani wewe nenda kwa TB Joshua. Na nilimwambia hivyo kwa sababu ni mtu mwenye uwezo, angeweza tu kwenda. Nenda kwa TB Joshua, anaweza kuwa. Akaniambia sikiliza mhubiri, TB Joshua yuko Nigeria, Mungu wa Tanzania yuko na wewe. Siwezi kutoka nimwache mhubiri alitangaza mpaka matangazo ya redio nitoke hapa niende. Akasema siendi, mimi niko hapa mpaka uniponye. Wewe si ulisema unaponya wagonjwa wenye matatizo mbalimbali, wewe ndio wa kuniponya. Ndugu zangu, nataka niwaambie maombi yanahitaji kung'ang'ania. Ndio maana unaona huyu Elia aling'ang'ania mpaka ikanyesha. Kwa hiyo mimi sasa akanipa mtihani, nikasema imekuwa haya tena. Akasema siendi na nitakuja mpaka mkutano uishe. Mkutano ulikuwa umebakia siku mbili. Nikamwambia sawa, ushauri wangu ameukataa. Kwa hiyo akaja siku nyingine iliyofuata, nikamwona yuko kwenye mkutano na anatoka Tanga alafu anarudi jioni. Nikasema Mungu, mbona umeleta jaribu kubwa hivi? Siku ya sita akaniambia Bwana, bado hamna kitu. Nikasema, nikakumbuka Elia, nikasema Elia alipiga siku mara saba, inawezekana ibaki siku moja anafunguka huyu. Maana nilikuwa namuombea kwa bidii zote. Akaenda akaja siku ya Jumapili, kwa siku ile ya mwisho. Tukaomba naye, akaniambia bwana hamna kitu. Na mkutano ndio ulikuwa unaishia ile siku ya Jumapili. Kwa akaniambia mchungaji, hamna chochote. Yaani nasikia bado naumwa tu. Yaani sijui nitakufa, sijui maana alishaenda kwa wahubiri wengi tu. Lakini aling'ang'ana na mimi sijui kwa nini. Kaambia siende kwa wengine, hataki. Sasa nikamwambia mkutano umeisha, itakuwaje? Akasema bwana, mimi hata kama mkutano umeisha, si kuna semina, nakuja kwenye semina. Kwa hiyo jaribu linaendelea. Du. Kwa hiyo nikamwambia utakuwa unakuja kwenye semina kurudi. Akasema nitakuja kwenye semina na nitarudi. Nikasema huyu hataweza, maana semina inaanza Jumatatu, yani ni siku ya 8, anaweza kweli? Wapendwa, Jumatatu, yani kabla hata watu wengine hawajafika, keshafika yupo. Unajua kilichotokea? Nilimwambia Mungu, kama uishivyo, huyu mwanamke muangalie imani yake. Huyu mwanamke usimwache hivi hivi. Hakikisha huyu mwanamke anapona.
Kwa hiyo nikamsihi Mungu, nikaongeza muda wangu wa kumwombea, nikawa naamka usiku naomba, kwa sababu anaendelea kuja. Semina ikaanza Jumatatu anakuja, Jumanne amekuja, Jumatano yupo. Ilipofika siku ya Alhamisi nikamwambia mama, unaweza ukangoja usirudi ili sasa tupate muda zaidi. Akasema mimi ukiniambia nichukue chumba wala sio, nachukua chumba nalala, sirudi mimi. Mama akachukua chumba, akakodi chumba sasa. Sasa yupo. Yupo, haondoki. Na semina inakaribia kuisha, akasema mimi nitabaki hapa. Wapendwa, nataka niwaambie hivi, hawa watumishi wa Mungu ambao Mungu amewapa hapa wana upako, wana nguvu. Mungu atawatumia. Haleluya. Usiwapuuze. Mimi sikujua kama yule mama anaweza kufunga. Kiukweli yule mama alikuwa na tatizo kubwa sana. Kwa yule mama alipong'ang'ania hivyo, nikajua sasa inabidi mimi mwenyewe nijiongeze sasa. Maana sasa hakuna namna ya kumwepuka huyu mama. Huyu mama lazima apone. Nilichofanya ni kupambana na tatizo lake. Nilikuwa naingia kama daktari wa zamu. Naingia, naenda kupumzika, narudi tena. Naenda kupumzika, narudi tena. Maana mimi ndio mchungaji na ndio tumeanza kanisa jipya. Ilipofika ya pili ya semina, ilipofika ile siku ya Jumamosi, yule mama akafunguliwa kabisa kabisa kabisa. Lakini ilichukua kama wiki 2. Kwa nini ninazungumza hii point? Kila tatizo unaloliona ndani ya mtu lina ukubwa tofauti na tatizo lingine. Na vita utakavyokutana navyo kwenye maisha yako havifanani. Na maadui watakaoinuka kwenye maisha yako hawafanani. Kuna adui mwingine ana nguvu kuliko adui wa kwanza. Pigana naye kwa maombi ya wiki 2 ukamshinda. Kuna atakuja ukipigana naye kwa maombi yale yale ya wiki 2 hautakao mshinda. Shikaona nielewa. Na kama usipojua viwango vya vita vinavyokuja kwenye maisha yako, unaweza ukakata tamaa. Kuna dozi haitoshi kwa hilo tatizo ulilonalo, inahitaji dozi kubwa zaidi, lazima uwekeze dozi kubwa zaidi. Kuna shida ambayo maombi madogo yanaliondoa, kuna shida ambayo maombi madogo haiondoi. Ndio maana kuna baadhi ya majaribu utaomba siku 10 hayataondoka. Utafunga siku 21 hayataondoka. Inahitaji siku 40. Kuna mengine yanahitaji zaidi ya hapo. Unaweza ukafunga siku 40 na bado lipo limeng'ang'ania tu. Ni adui aliyejikita, ni adui mwenye nguvu, haji uwekezaji mkubwa zaidi. Yesu alisema hakuna lisilowezekana kwamba ni wewe ndio unashindwa kuamini itaondoka, lakini lazima liondoke. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama alifunguliwa kabisa, na hivi ninavyozungumza sasa hivi wala haiko Tanzania. Mungu alifungua milango mingi kwa sababu zile roho zilikuwa zinamnyang'anya baraka zake nyingi, na yuko nchi ya Canada amefanikiwa kuliko baada ya tu ya kufunguliwa. Kwa hiyo yule adui alimnyang'anya kila aina ya baraka. Baada ya yale maombi tu, mama alipofunguliwa kulifunguka milango ya kila aina. Adui mmoja anaweza kukaa kwenye maisha yako akazuia kila aina ya baraka. Na hata wakati mwingine mashetani anaweza kukaa tu ndani yako yakazuia kila aina ya baraka. Ndio maana kuwekeza kwenye maombi kuna umuhimu mno. Kuna umuhimu kuliko maelezo. Na sio kwa uvivu uvivu. Pambana, ifanye kama ajenda kwenye maisha yako. Tengeneza mfumo utakaofanya uzoee. Kila wakati unaomba. Tengeneza ratiba. Saa nyingine nilikuwa nawaambia habari ya majaribu ya simu. Kuna saa nyingine simu unaizima kama inakusumbua. Zima simu. Kwani ukizima itafanya nini? Ukizima simu lisaa moja, si utarudi tu utaiwasha. Zima hata masaa 2. Unashughulikia maisha yako. Unashughulikia hatima yako ambayo inataka kuibiwa, inataka kuchukuliwa na mashetani. Unaona kabisa kuna vita ambavyo vinanisakama. Na wewe umeokoka. Wewe ni askari katika jeshi la Bwana. Kuna saa ya kusimama kwenye zamu yako. Na mimi nataka nikuambie kitu kimoja pia ambacho ni vizuri kukifahamu. Katika kukua kiroho, kuna maadui Mungu atawaruhusu waje kwenye maisha yako ili kukukuza, kukufanya ukue. Si kila utakachoshambuliwa kinahitaji uombewe na mchungaji. Kuna vingine ni size yako. Mungu anataka ukue, upambane, umshinde huyo adui.
Ndio kukua, maana ukimshinda haubaki kwenye level ile, unapanda cheo cha rohoni. Kuna vyeo vya kiroho, unapandishwa cheo, na adui ambaye umeshamshinda anakuwa chini ya mamlaka yako. Hata akiinuka tena hauhitaji nguvu nyingi sana kumdhibiti, kwa sababu tayari uko juu kuliko yeye. Lakini ukiwa uko saizi na yeye, ndio maana kuna watu wengine unagundua kwamba huyu anayepigana naye kwenye ulimwengu wa roho wamelingana nguvu. Kuna siku moja nilikuwa niko nafanya huduma kwenye kanisa fulani. Sasa nikawa nimewaambia watu waombe, watu wote waombe, kila mtu aombe, ashambulie tatizo alilonalo mwenyewe, maana kila mtu ana mdomo. Umepewa mdomo, umepewa kinywa. Nikawaambia kila mtu ashambulie tatizo lake. Tunataka tumuone Mungu akijidhihirisha katikati yenu wenyewe. Ilikuwa kama practical baada ya semina. Kwa hiyo mimi nilikuwa napita nikikagua namna watu wanavyoshambulia. Kila mtu anashambulia tatizo lake. Lolote lile, shambulia mwenyewe kwa kinywa chako. Na nikawaambia haya ni mazoezi, ukitoka hapa unakuwa mtu hodari katika Bwana. Sasa wakati nilipokuwa nazunguka nikamkuta dada mmoja anapambana sana, lakini ni kama vile anavyopambana sana, lakini naona kama hakuna matokeo. Yaani anapambana lakini hamna. Nilipofika pale mahali alipokuwa, nikasikia Roho wa Mungu ananiambia hivi, msaidie huyu, msaidie. Sasa nikasema kwa nini msaidie? Nikaacha. Mwache apambane. Nikazunguka kwa wengine. Nilipokuja nikarudi, nikasikia anasema msaidie huyu, mwekee mikono. Lakini wengine wote siambiwi mwekee, ila huyo tu mwekee mkono. Baadaye nilipokurudi mara ya tatu nikaambiwa tena msaidie huyu, mwekee mikono. Nilipomwekea mikono tu, alikuwa kama mtu aliyerushwa na umeme ti, akaanguka chini pu. Alafu mashetani akalipuka, akaanza kupiga makelele, tunaondoka, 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 tunaondoka. Akafunguliwa pale pale. Nikamuuliza Mungu kwa nini? Yaani huyu mtu alikuwa anapambana sana, alikuwa anaomba kwa bidii kweli kweli. Kwa nini hayakutoka mpaka tena mimi nimeenda kumwekea mkono? Jamani, yale maombi si yalitosha kumfungua? Roho wa Mungu akaniambia hivi, adui aliyekuwa anapigana naye ana nguvu sawa sawa na yeye, kwa hiyo kulikuwa hakuna mshindi. Yaani maana yake wamelingana kwenye ulimwengu wa roho, level yao iko sawa. Ukichukua mabaunsa wawili wakapigana, lakini wote wana nguvu sawa, hakuna atakayetokea mshindi. Kwa hiyo kile kitendo cha kwenda tu kuweka mkono hivi ni kama niliongeza mamlaka nyingine juu yake. Kwa hiyo mamlaka ile ilipofanya kazi akafunguliwa saa hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali unatakiwa uvuke mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali unatakiwa utoke mwaka huu. Kuna mahali unatakiwa uende zaidi ya hapo ulipo. Ukibaki na level ile ile ya mwaka jana hautaona matokeo. Lazima ujipange useme kwamba sitaki kubaki kama mwaka jana, nataka nipige hatua nyingine, nataka nivuke ngazi nilionayo, nipande niende kwenye ngazi nyingine. Na Mungu atakupa neema, utavuka, utakwenda kwenye ngazi nyingine. Na nataka nikuambie, utakapovuka utawaona adui zako waliokuwa wanakutesa mara hii wako chini yako na uko juu yao, na kwa sababu hiyo vitu vilivyokuwa wanavizuia utashangaa vinatokea, vinaanza kuja kwenye maisha yako. Haleluya! Nenda kashinde, mwana wa Mungu. Nenda kawashinde maadui zako. Nenda kawashinde maadui zako wanaosimama kukutesa, wanaosimama kushikilia vitu vyako, kaweke chini ya miguu yako. Biblia inasema mtakanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule mwovu. Utakanyagaje? Lazima uhakikishe kuwa una mamlaka kuliko wao. Hii mamlaka unaipataje? Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Mtafute Mungu kwa bidii, utajazwa na nguvu, utajazwa na Roho Mtakatifu. Ukijaa nguvu utamshinda adui yako, utakuwa juu yake. Lakini sikuambii kwamba baada ya hapo ndio kutakuwa na amani. Utakutana na mwenye level ya juu kuliko ile ya chini, lakini wakati huo umeshateka nyara, umefanikiwa. Kama ni afya unayo tayari, kama ni watoto tayari akili zimefunguka, kama ni biashara imeshakaa sawa. Sasa utapambana na huyo ambaye anazuia usiende zaidi, na huyo naye ukijikita vizuri utamshinda. Ndipo utakuja kuona mafanikio yanaanza kutokea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Utaanza kuona mafanikio yanatokea kwenye maisha yako. Mimi wapendwa, nilishindana sana. Kuna vitu ambavyo vinanizuia. Mimi nikasema sitakubali, lazima nivuke kwenye hatua hii, lazima nivuke. Ninapovuka ninaona upenyo, ninaona kuna vitu vinatokea hata kwenye huduma hivyo hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Usikubali kubaki hapo, vuka, nenda kwenye viwango vingine. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo kwenye eneo la maombi lina vitu vingi, lakini nazungumzia tu ule umuhimu wa kuomba. Sasa nilikuwa nazungumza kwamba maombi pia ni mazoezi. Wakati mimi nilipokuwa naanza kujifunza kuomba, sasa nilikuwa na watu wanaomba, mimi nimeokoka kuomba, nimetoka kwenye dini ambayo tulikuwa tunaomba sala mbili tu, Baba Yetu na sala nyingine basi. Kwa hiyo nimekuwa kanisani la kuokoka nakuta watu wanachemka kweli na maombi. Sielewi, nikiomba dakika mbili nakaa na wasubiri wamalize. Sababu siwezi kuomba nini mengi hivyo. Sisi kwa tujazoea kuomba namna hiyo. Sasa nikaja nikagundua kumbe huku nilikoingia ndugu, inatakiwa upambane uombe kweli kweli. Sasa nikawa nawasikiliza wanaombaje. Kwa nasikiliza, ndio naingia kwenye kuokoka. Kama uko hapa jifunze. Kwa hiyo nilikuwa nikirudi nyumbani naanza kuomba kama nilivyosikia wakiomba kule. Nafanya naomba hivyo hivyo. Naomba hivyo hivyo na kukemea, nakemea hivyo hivyo, halafu naweka saa. Kwa sababu nilikuwa nasema wanaomba lisaa lizima na mimi naweka saa, halafu nitaomba kama vile vile, nitakemea kama vile, halafu kila saa naangalia saa. Kila saa naangalia ile saa. Kila saa naangalia, nikikemea kidogo naangalia saa. Ikiisha saa moja nasema oh, Mungu nakushukuru, nimeweza. Lakini maombi yenyewe yalikuwa ni ya kuigiza tu. Kwa sababu ilikuwa sio uhalisia, kwa sababu najaribu kufanya mazoezi. Nimefanya mazoezi hivyo hivyo karibu kila siku nafanya mazoezi, kila siku nafanya mazoezi, nikajikuta kumbe nikaanza kuzoea. Naanza kuzoea, alafu ule muda wa lisaa ninaweza. Nikamshukuru Mungu sana. Lakini nikasema nitaendelea sana, nataka masaa mawili. Nakumbuka siku moja kwenye mazoezi ambayo nilikuwa naamkaga usiku sana. Akaja mgeni nyumbani, kwa sijui kuombea watu. Akaja mgeni kuja kutembelea familia yetu, alikuwa ni ndugu na mke wangu. Kwa hiyo akaja kutusalimia. Kumbe yule dada ana nguvu za giza ambazo zimemtesa kwa miaka. Kwa hiyo akaja tukampa chumba, akawa amelala chumbani. Kwa hiyo mimi nikaamka saa 8 usiku nafanya mazoezi. Natembea huko ndani mazoezi, na mazoezi yenyewe kwa kemea, kemea, angusha ngome, angusha ngome, majoka, mapepo, kila aina ya roho iliyoko mahali popote, na ni mazoezi tu. Chochote kilichoko popote, pepo alijificha popote, mamlaka iliyo, naangusha, nabomoa, naangamiza, nateketeza kwa damu ya Yesu. Lakini mazoezi. Unajua, sikiliza, wakati nilipokuwa nafanya hivyo, yule dada ambaye yuko chumbani, yale mashetani yakalipuka. Ndio siku nikajua kumbe silaha za Mungu hata kama ni mzaha. Yaani huwezi kuchukua kombora ukalirusha ukasema ni mzaha, litalipuka vile vile. Kati ya siku niliogopa ni siku hiyo, kwa sababu nilikuwa sijazoea kukemea pepo. Yaani anatoka chumbani ameshalipuka, mimi nataka kukimbia. Kwa sababu mimi nilikuwa sina nia ya kukemea. Mimi nilikuwa nafanya zangu nini? Mazoezi tu. Sasa mazoezi imekuwa kweli. Kwa hiyo wakati nakemea, naangusha ngoma, nafuta, nafanya nini, ni mazoezi, tunapita chumbani naona raha tu. Yule dada akakurupushwa na mapepo kule ndani. Akaanguka chini kwenye kitanda, alafu akawa anazunguka kama nyoka hivi. Kwa hiyo mimi niko nazunguka nazunguka, nashangaa mtu anatokea chumbani yuko kama nyoka anafanya namna hii. Ha! Nikamtazama, nikarudi chumbani kwangu top. Nikamwambia mke wangu, aisee, kuna kituko kimetokea kule. Ananiambia nini? Nikamwambia yule dada ametoka chumbani yuko kama nyoka anakwenda hivi. Akaniambia si nimekusikia unaomba. Nikasema mimi nilikuwa simuombei. Kwa hiyo sasa akaniambia, nikamwambia mimi sijui haya mambo. Mambo ya kukemea kemea mashetani mimi sijui. Sasa tumerudi, dada anagaragara, hakuna wa kukemea. Sisi tunashangaa tu kwamba hasa mimi jamani, kwani mimi nilikuwa na nia hiyo? Lakini Bwana, yale maombi yalimfungua yule dada, akafunguliwa jumla, akapona kabisa. Kwa sababu ule upako uliokuwa pale ndani ulitosha kumfungua kabisa bila kukemea tena. Kwa sababu nilikuwa nimekaa masaa mawili nakemea tu. Kwa hiyo nguvu ilikuwa kubwa kuliko maelezo.
Nilipotoka hapo nikaenda nikamwambia mchungaji wangu. Mchungaji akaniambia hivi, yani hiyo sasa ndio nguvu ya Mungu imeshuka. Kwa hiyo sasa usiache, endelea hivyo hivyo. Akaniambia ukiendelea hivyo hivyo ngome nyingi sana zitaanguka. Majeshi mengi sana yanayokushambulia yatakimbia. Aina za vifungo vilivyo ndani yako vyote vitakimbia. Kutokea hapo sasa na mimi nikajua, aha, kumbe hii ni bonge la dili. Bwana Yesu asifiwe. Tukakaa, nilikuwa na kaduka fulani hivi. Sasa kwenye kale kaduka tulikuwa tunahitaji mtu anayejua kompyuta kwa sababu ilikuwa ni stationary. Kwa hiyo tukatafuta mtu anayejua kompyuta, tukaletewa dada mmoja. Ile dada kumbe alikuwa ni mshirikina, sisi hatukujua. Alikuwa ni wale watu ambao ni wachawi ambao ukimwona huwezi kujua. Kwa hiyo alipokuja akafika pale nyumbani, tukampa chumba cha kukaa, alafu akawa anaenda dukani asubuhi, alafu anarudi jioni. Sasa mimi nilikuwa nikienda pale kwenye kale kaduka, sasa wakati huo nimeshajua kwamba ala, kumbe ukiomba Mungu anafanya. Nikifika nafunika kale kaduka kwa damu ya Yesu. Natamka tu maneno marahisi marahisi kwamba adui yoyote akija mwenye macho mabaya naye kuloga, sio anakuja kufanya maombi rahisi tu. Sitaki wewe kukutesa na vitu vikubwa, anza tu na hatua hiyo hiyo ndogo ndogo. Bwana asifiwe. Maombi hayo hayo madogo madogo, Mungu atakukuza, utakuja kuwa mtu mmoja hodari sana kwenye maombi. Unajua yule dada alitoka siku moja akaenda pale dukani. Alipofika pale dukani akasikia sauti inamwambia, umefuata nini kwenye duka la walokole? Yaani sauti ambayo hajui imetoka wapi. Mimi sikuwa napaombea kila wakati. Kwa hiyo sauti ikamwambia, umetoka wapi kwenye duka la walokole? Hasa kwa sababu alikuwa anasikia nikikemea kemea nyumbani, alikuwa mpagani kabisa. Akasema, wewe unayesema hivyo na kukemea kwa jina la Yesu. Aliposema hivyo akaanguka chini yeye mwenyewe. Kwa hiyo akapiga piga miguu pale, kwa sababu hamna mtu wa kumfungua, hamna mtu wa kukemea. Na ni dukani na ni mchana, wateja wamekuja, anagaragara tu. Kwa hiyo baadaye ikapoa ikapoa kidogo, akanyanyuka. Aliponyanyuka akakuta yuko sawa, akafunga duka akakimbilia nyumbani. Kwa hiyo mimi narudi jioni namkuta nyumbani, akaniambia kule dukani hakufai, kuna sauti zinaongea. Nikamwambia ukafanyaje? Akasema ilipoongea nikasema kwa jina la Yesu. Ile sauti ikanipiga, nikadondoka chini, nikaanguka, nikajitupa pale. Niliponyanyuka nikafunga duka, nimekimbia. Sasa nikamwambia sasa tufanyeje dada, unaacha kazi? Akasema hapana, mimi siachi kazi. Mimi ninachotaka sasa uniombee nimpokee huyo Yesu, ili akikaa ndani yangu hakuna tena sababu ya mimi kupata shida. Tukamuongoza sala ya toba, tulipokemea yale mashetani akatoka, akaenda akatoa vile vikapu vyake alivyokuja navyo vya uchawi, tukavichoma vyote, na manguo ambayo alikuwa akivaaga ndio anafanyia uchawi, tukayachoma yote. Yule dada akaokoka. Lakini ni kipindi hicho napambana kujifunza kuomba, na Mungu anajifunua kwa viwango hivi. Mbona wewe ni zaidi tu? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni zaidi, unaweza kabisa. Amina. Wewe unaweza. Anza na maombi hayo hayo. Maombi ni vitu. Saa nyingine jifunze, utazoea. Anza kujifunza kufunga. Na mtu mmoja alikuwa ananiambia kwamba anaambiwa akifunga anapata shida sana. Ndio ukweli. Hakuna kufunga kwenye raha. Ukifunga unapigwa na njaa. Mmoja anasema nimefunga mchungaji, nashika njaa ambayo sijawahi kusikia. Ndio hivyo tunasikiaga. Usifikiri hatusikii, tunasikia, tunavumilia. Funga hivyo hivyo. Baada ya muda utazoea. Labda nikusaidie kwa mtindo huu. Tunapoingia kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya maombi, ni kama tunatoka kwenye ulimwengu huu tulionao, tunaingia kwenye ulimwengu mwingine kabisa. Na ule ulimwengu huwa haumruhusu kila mtu kuingia humo ndani, kwa sababu unajua huko utawafanyia uharibifu mwingi sana. Utavuruga mambo yao kabisa. Wamepanga kalenda, wamepanga ratiba, wamepanga vitu vingi vya kuharibu. Unapoingia kule unavivuruga. Wanachofanya wanakuzuia. Ukitaka kuingia wanazuia kabisa usiingie. Ndio maana wengine wanakohoa, wanasema wanaumwa na tumbo, wengine wanasema sio wanajisikia kichefuchefu. Lazima utavisikia kwa sababu hautakiwi uingie.
Sasa wewe unachotakiwa ng'ang'ania. Ndio maana wakati mwingine tunafunga, unaweza ukafunga mara ya kwanza hujisikii kuomba. Yaani unafunga lakini ukitaka kuomba unashindwa. Hiyo haina maana kwamba maombi yameshindikana. Kesho funga tena. Unafunga hauna maombi kabisa, unashinda kama umeshinda na njaa. Isikuvunje moyo, bado umeshapiga hatua pale ulipokuwa sipo. Piga hatua nyingine tena, na Mungu na mbingu ziko na wewe, zinataka kukusaidia. Maandiko yanasema hivi, hatujui kuomba ipasavyo, lakini Roho Mtakatifu hutusaidia udhaifu wetu. Na mimi nilikuwa nafikiri hivi, Roho Mtakatifu huyo ukianza tu kusema Baba katika jina la Yesu, tayari anakuja kufanyaje? Kukusaidia. Kumbe yeye hakusaidii wakati huo, anakuacha kwanza uanze mwenyewe, aone juhudi, aone bidii, aone jinsi ambavyo kweli una nia ya kuendea ulimwengu wa roho, ndipo anapotokea. Mimi nakumbuka kuna wakati fulani nilikuwa naomba, nikitaka kuingia rohoni kwenye maombi, upinzani ni mkubwa, uchovu, usingizi, hali ya kuchoka isiyokuwa ya kawaida. Lakini nasema tu katika jina, kwa sababu unasema tu katika jina la Yesu, alafu na dakika 10, maana sina maneno tena. Baada ya dakika 10, katika jina la Yesu, niko hoi, katika jina la Yesu. Baba asante. Sasa unasema tu asante Yesu, unakaa asante Yesu. Sikiliza hilo neno, mashetani wanaogopa kuliko unavyofikiri. Yaani ile tu kusema asante Yesu, umevuka kuliko unavyofikiri kwenye ulimwengu wa roho. Sijui kama unanielewa. Yaani mimi nimekuja kugundua hakuna jambo ambalo mashetani hawaliogopi kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jiamini tu, utavuka, utapenya, utafika unapotaka, lakini uwe tu na kiu na nia. Ninaposema hivyo, naendelea, ninashangaa kitu fulani, kuna uvuvio fulani. Vile nilivyosema mara ya kwanza na ya pili na ya tatu, kunatokea tofauti. Ile tofauti ni kama mwili unahuishwa, roho yako inahuishwa, unaanza kuona kama sio wewe tena, bali kuna nguvu nyingine imetokea inayokufanya uhuishwe, inayokufanya unaanza kupokea nguvu ya kuingia rohoni. Ulianza na maneno machache, the way unavyoenda unaona unafunguka, unafunguka, lakini unavyozidi kwenda zaidi ni kama vile Roho wa Mungu anakuja, anakamata kila kitu chako, yeye anakubeba, kwa hiyo kukupeleka kwenye kusudi lako. Na kuna mahali fulani, ndio maana unamuona Daudi alipokuwa anaomba. Daudi maombi mengi alikuwa anaomba, maombi yake yamekuja kutumika yakawa ndio maombi ambayo alikuwa anatumia Wayahudi. Kwa sababu kuna wakati mwingine alikuwa anaomba alafu Roho Mtakatifu anaingia anaweka mpaka neno la kinabii. Ndio maana unamuona Yesu anatumia Zaburi kwenye reference zake, anatumia kabisa kama vile yeye ndiye alikuwa ameandikiwa hiyo Zaburi, lakini unakuta ni maombi tu. Wakati mwingine Daudi alikuwa anaomba, Roho Mtakatifu anaingilia, anampa unabii mpaka wa mambo yanayokuja huko mbele. Kwa hiyo kuna kipindi nilikuwa naingia kwenye maombi, sijui hata naomba nini, kwa sababu ni kanuni kuomba. Kwa hiyo naingia tu namshukuru Mungu. Mungu ninakushukuru, ninajua kuna mambo yanaendelea kwenye ulimwengu, sielewi ni kitu gani kinachoendelea juu ya maisha yangu, sielewi nini kinachoendelea kwenye familia yangu, sielewi nini kinachoendelea kwenye ndoa yangu, lakini Mungu ninajua unajua, nielekeze ni nini na ni wapi pa kupiga, ni wapi pa kubomoa, ni wapi adui amewekeza, ni wapi adui ametega mitego ikateguliwe. Kwa hiyo nikimwambia hivyo, nikiendelea nikiendelea, nashangaa Mungu ananipa maelekezo, ananipa uelekezo, ananielekeza kabisa. Unakuta Roho wa Mungu akishuka ni kama anakuambia piga eneo hili hapa, piga na hili hapa, angusha na ngome hii hapa, fanya na hiki hapa. Ninajikuta ninatembea maombi masaa 3 bila kujua. Nakuja kushangaa, hivi nilikuwa ni mimi kweli? Sikuwa mimi, ni kwamba Roho Mtakatifu aliingilia kati baada ya kuona nina kiu na ninatamani kufanya kitu fulani, na Roho Mtakatifu akanihuisha, akaniongoza, nikaweza kuomba zaidi ya muda ambao mimi mwenyewe nilikuwa nimepanga. Lakini lazima uanze. Kwenye maombi ni kama vile unaingia kwenye giza nene, huoni, kama unayepapasa hivi kwenye giza, unapapasa mwanzoni, huelewi unaenda wapi, lakini unavyozidi kwenda kuna mahali unatokea kwenye nuru. Hiyo siri watu wengi hawajui. Hapo mahali ukitokea hapo, maombi hayawi mzigo. Unajikuta unatiririka, unaenda tu, na hapo unajazwa mpaka na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama nakufundisha vitu vigumu sana. Hapana, ni kitu virahisi tu, kaanze sasa. Jana tulipokuwa tuko hapa tukaitana hapa mbele, watu wengine walikuja hapa wanalia kwa machozi. Sikiliza, mambo ya kulia kwa machozi, watu wamelia sana, na wale waliolia sana kwa machozi hawakuchukua hatua, walibaki vile vile.
Yaani ukisikia fundisho ni wakati wa Mungu, lazima ujue Mungu anasema wakati huu kuna upenyo. Kaanze sasa. Mungu anaposema kuna mlango, Mungu hasemi tu, maana yake mazingira yameshaandaliwa, njia imeshawekwa wazi, ni wewe tu kwenda kuanza. Utashangaa jinsi utakavyopenya. Haleluya! Huu ni wakati wa kupenya. Huu ni wakati wa Bwana, na nyie mmesema mwaka wa matengenezo. Mungu anaanza kutengeneza. Kuna operation zitafanyika ndani ya watu. Kuna watu ambao maisha yao hayatabaki vile alivyo. Hebu fuata kanuni hii, nenda kaingie rohoni, acha uchanga. Maombi ulioomba mwaka jana hayatatosha kukuvusha mwaka huu. Unahitaji viwango vikubwa zaidi kuliko vya mwaka jana. Haleluya! Kaanze sasa, amka usiku. Wengine ni vijana. Binti, unataka hatima iliyo juu, hatima iliyo kubwa. Kijana, unataka ufikie hatima iliyo kubwa. Maombi yako ni madogo kuliko hatima yako. Kiwango chako kidogo. Ndoa yako ina mateso, kiwango kidogo. Kuna maadui wamezingira, wanahitaji upako mwingi zaidi, wanahitaji nguvu kubwa zaidi. Ukilala usingizi tu kila siku utabaki hapo hapo, na adui zako wanastarehe kwa sababu hawapigwi. Kawapige kwa kutumia neno la Mungu. Tembea kwa ulimwengu wa roho, amka usiku, ewe shujaa, usilale, tembea. Lala mapema, amka mapema. Yesu alikuwa anafanya hivyo, anaamka mapema. Saa nyingine alikuwa anajitenga na kukaa mahali mwenyewe. Usifuate mkumbo tu, maana maisha yako ni tofauti na mwenzako. Nilikuwa nawaambia mabinti ambao walikuwa nao pale nyumbani. Kuna binti ambaye alikuwa pale nyumbani, alikuja wakati fulani. Yeye yule binti ana mateso, ana mashambulizi kweli kweli. Yaani akilemaa tu ameshambuliwa. Lakini kuna mwenzake ambaye yuko hapo hapo nyumbani, hana shambulizi lolote. Yeye anakaa kwenye TV, anaweza kushinda hapo anaangalia TV tu na hutasikia chochote. Huyu akikaa naye akiangalia TV usiku halali. Ndio maana huko duniani uwe mjanja sana. Hatufanani. Kuna mwenzako na mambo yanaenda tu, haombi, hafungi, anakula tu kuanzia Januari mpaka Disemba. Huoni hata akiomba. Alafu unaona mambo yake yamenyooka hivi. Sasa wewe karibu na wewe. Kula hivyo kula. Hutalala, utapigika mpaka. Hatuigani. Bwana asifiwe. Hatuigani. Kila mtu ana njia yake. Kwa hiyo nenda kaanze sasa. Wakati uliokubalika ni leo. Siku ya wokovu ni leo. Bwana asifiwe. Ukisikia fundisho ndio wakati wa Mungu. Jifunze kukaa kwenye magoti, tenga muda maalum. Kama ni kila siku, tenga muda wako maalum. Adui huwa ana hila. Mara nyingine tulikuwa tunafanyaga maombi, nakuta labda tumepanga maombi wakati nilipokuwa niko Moshi, kwa napanga maombi, nafanya maombi saa 12 jioni. Mwanzoni naenda na saa 12, saa 12, baadaye nikaja nikagundua saa 12 adui keshajua kwamba huyu jamaa anaanza saa 12. Ikifika saa 12 nikitaka kuomba sina upenyo kabisa, nikambadilishia ratiba. Ala, kwanza saa 12 nakula chakula kwanza, afu najifanya nimeenda kulala, afu naamka. Nikakuta na upenyo wa ajabu. Yaani shetani akijua hapa ndio muda wako, anawekeza jeshi lote hapo. Unampiga chenga, unabadilisha ratiba. Maana anafanya kazi kwa hila. Ndio maana kitu kikisha kuwa mazoea kanisani hakitakuwa na matokeo. Lazima mfike mahali kibadilike. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye familia kama mna maombi tu kila saa mna maombi ya mazoea, lazima mbadilishe. Kuna mahali pengine mtainua maombi yatakuwa ya juu, kuna mahali pengine mtakuwa na maombi ya masaa mengi, kuna mahali pengine mtakuwa na maombi mafupi. Msiwe na aina moja ya maombi, sababu kwenye ulimwengu wa roho kuna namna nyingi. Amen. Muda wangu unaisha, lakini nimalizie jambo lingine, labda hilo litakuwa la mwisho, na hili ni la kukua katika tabia, kukua kiroho katika tabia. Moja kati ya vitu ambavyo vinawatesa watu wengi wakishaokoka ni kuto kubadilika tabia. Tabia ile ile aliyokuwa nayo anaingia nayo kanisani, anaishi nayo hiyo hiyo. Ukifanya hivyo, maana yake ni kwamba hakuna ulichokifanya. Tunapookoka lazima tabia zetu zimfananie Kristo. Nasikia watumishi wa Mungu, tabia lazima imfananie Kristo. Unajua kuna watu wengine shetani anatumia tabia zao kwa ajili ya kuwashambulia tu. Yaani tabia ulionayo ndio mlango wa shetani kukushambulia. Hutaki kubadilika. Utaomba sana lakini tabia yako haijabadilika. Atatumia mlango wa hiyo tabia kukushambulia.
Maombi yanaendana na kubadilika tabia. Na ndio maana tunaposoma neno la Mungu, tunapoomba, na tabia zetu lazima zibadilike. Ulikuwa na aina fulani ya maisha ulikuwa unaishi, umeshaokoka, ujue kwa umeokoka sasa. Tabia haiwezi kubaki kama ile ya mtaani. Wewe sio mdunia, wewe ni mtu uliokoka. Badilisha tabia. Unajua watu wengi wanawaza hivi hivi, mimi nikibadilisha hii tabia nitaishi kwa shida sana, kwa sababu amezoea na maisha yake yako kwenye hiyo tabia. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Nguvu yetu sisi iko kwenye kumcha Mungu na utakatifu. Yaani the way tunavyokuwa watakatifu kwa Bwana ndio tunavyopiganiwa, ndivyo tunavyopenya, ndivyo tunavyoshinda vita, ndivyo tunavyopiganiwa rohoni, na ndivyo tunavyoinuka na kufanikiwa zaidi. Pale tunapofikiri kwamba tukilisha tabia zetu kuna tea kwenye maisha yetu, ndivyo tunavyonyang'anywa, ndivyo tunavyoingiziwa magonjwa, ndivyo tunavyoingiziwa mateso, na matokeo yake hata kama tutatafuta tukavipata, vyote vitachukuliwa. Ni kipi bora? Ni afadhali tumfananie Kristo. Unapomfanania Kristo, maana yake utapata zaidi kuliko unaposema hapana, nabaki na tabia yangu hii hii. Tuko pamoja mpendwa mtumishi wa Mungu. Tabia lazima ibadilike. Tabia za ugomvi, tabia za uchoyo, tabia za ubinafsi, tabia za kutokutulia, tabia za kukosa nidhamu na adabu, tabia za maneno ambayo yanakera na kuumiza wengine. Hivi unajua kuna watu wengine wameokoka lakini kinachowatesa tu ni tabia. Hata ndoa za watu wengine, tabia za ugomvi, tabia za hasira, tabia za kutokuachilia mambo zimevuruga mpaka ndoa. Zimevuruga mpaka urafiki wa watu. Tabia inaweza ikakufanya ukakataliwa na watu kabisa. Tabia inaweza ikakufanya binti ukapata mchumba hakai sababu ya tabia fulani. Muombe Mungu atukupe tabia ya kiungu, tabia itakayokuinua, tabia itakayokufanya upate kibali machoni pa watu, tabia itakayokufanya ukubalike na jamii. Usiishi kivyako kivyako na misimamo yako tu. Hapana. Tunapookoka Mungu anatupa tabia mpya. Bwana Yesu asifiwe. Pokea tabia mpya katika jina la Yesu. Na kuanzia leo maisha yako yabadilishwe, umfananie Kristo na ukainuliwe na kubarikiwa katika jina lipitalo majina yote. Watu wote tuseme amen. Amen. Siku ya kesho tutakuwa na somo moja zuri. Tutazungumza kwa habari ya vita kwenye ulimwengu wa roho, sababu kuna vitu vingi kwenye ulimwengu wa roho. Kesho tutapata muda tutavizungumza, na Mungu akubariki. Karibu sana mchungaji.
Bwana Yesu sifiwe. Tunaukulia nini? Tunakuwa kiroho, si ndio eti eh? Wangapi wanasema nafanya maamuzi mapya kwa ajili ya maombi yangu? Eneo moja kubwa sana alilolisema. Ilikuwa ni tabia yetu hapo kanisani, kila tunapoanza mwaka tunaweka na kitabu, tunasoma Biblia na tunamaliza kila mwaka. Si ndio mnakumbuka eh? Unajua watu watasemaje, mchungaji kwa sababu hukutuambia mwaka huu. Kama tulishaanza na huwa tunafanya, ilikuwa sasa ni juu yako mwenyewe sasa ukomae. Kama mmemsikiliza, amemsikiliza. Tunaanza mazoezi na baadaye mazoezi yakishakolea inakuwa inatengeneza tabia, uendelee. Sasa kama wewe unasubiri mpaka mchungaji aseme, ndugu, bado wewe utakuwa mchanga tu. Kama utasubiri tu mchungaji, kuna watu mpaka kitu kihimizwe ndio waendelee nacho. Kwa mfano, kuna watu wameshaacha ibada za nyumbani. Wewe mgeukie jirani yako, aache ibada za nyumbani. Kuna watu wameacha. Sasa muhimize, mwambie usiache ibada za nyumbani. Amen.
Kwa jambo la pili, kusoma neno. Amezungumzia kusoma neno. Jiwekee tu mkakati kwamba kama nina hamu ya kula asubuhi, kunywa chai mchana, nakula lunch, chakula cha mchana, na jioni nakula chakula, basi weka kwamba mimi asubuhi nitakuwa na breakfast, kifungua kinywa cha neno la Mungu. Usitegemee neno la fangasi. Leo sijatuma. Leo sijafanya nini? Sijatuma. Na mimi na ya kwangu nayopambana nayo. Leo asubuhi nilikuwa na safari zangu za nishakuwa makamu askofu wa jimbo. Hamtanipata kila siku, si ndio eti eh? Nimeenda kwenye maziara, nimeenda kama kwenye vijiji vingine sijawahi kuvijua huku duniani. Wala mimi sikujua kama jimbo letu ni kubwa hivyo. Nimeshangaa. Tunaenda maporini huko Masai, muda mrefu tunaenda tu. Nikasema jamani, mbona hatufiki? Ninaenda tu, tunaenda. Nikasema Mungu wangu, kama tunaenda hivi tutarudi itakuwaje? Kama kwenda tu ndio muda wote huu. Kumbe wana watu wanaishi huko. Na baadaye nikashangaa kuna mchungaji kwenye hilo kanisa alikuwa tunafanyia kikao wachungaji ya section, kwa sababu tulikuwa kwenye ziara ya jimbo. Yeye ameamua kutoka hapo, anasema ana mzigo kwa Wamasai na ameshaanza kwenda, anaacha kanisa zuri, anaenda kufanya huduma kwa Wamasai. Na hao Wamasai ameshaanzana nao huko, wakaamua kwa sababu alisikia kwamba askofu wa jimbo hili ni Mmasai, wamefunga safari wakaja, Wamasai wamekuja kujazana hapo. Aise, leo nimeshangaa. Wamekuja kumsalimia, oya akachapa Kimasai na yeye akasikia raha. Kwa hiyo ndio mchungaji wao wanaabudu chini ya mti. Ola akasema mimi lazima niende huko, niende nikawatembelee. Nikasema na mimi nimeshangaa, kumbe kuna watu wana kiu hivyo. Anawafulia chini ya mti. Ameamua kuacha kanisa aende kwa Wamasai huko ndani ndani, wapo wengi wanaofuga huko. Kumbe wapo wengi. Kwa hiyo wamekuja kuja kukutana na askofu wa Kimasai waone kama kweli ni kweli. Kwa hiyo mchungaji kajipatia ujiko pale tayari, wamempenda. Bwana Yesu asifiwe. Na tulipokuwa tunatoka huko bado tukaanza tena safari huko ndani kwa ndani, tunazunguka kwenye makanisa ambayo ICC imejenga na inaendelea kujenga ya umisheni. Nikwambia siri, ili tubarikiwe na mafanikio yoyote, hiyo ni kiroho kabisa, ni kufanya umisheni. Kanisa lisilofanya umisheni huwa linadumaa na watu wanaanza kukimbia, lakini kanisa linalofanya umisheni watu wanaongezeka, kwa sababu ile ni roho inayovuta. Ukianza kufanya tu umisheni watu wanakuja wengi. Na sasa hivi naona nimeanza kuingiza kitu changu kwamba Mbande lazima mtanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nasubiri tu mgeni aondoke, wiki inayofuata ama wiki nyingine nitaripuka na jambo la Mbande na kwenda kujenga kanisa na kwenda kupeleka mchungaji, tunakwenda kuanzisha umisheni, kanisa la umisheni pale. Ukiwa unaenda Dar es Salaam na gari unapita pale kidogo unasalimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la pili ni la muhimu sana, neno. Lakini jambo la tatu, badilika. Huwezi kuwa umeokoka afu na tabia zile zile za nyumbani kwenu. Kama ni Kigoma, wewe unaonyesha ukigoma wako wote kanisani. Kama wewe ni Mchaga, ule Uchaga wako wote umeleta kanisani. No, tabia zile zingine ambazo ni za ovyo ovyo, kwa sababu mwanadamu pia ana tabia za ovyo ovyo. Wewe unakuwa mkali mpaka umeokoka bado unampiga mke wako. Wewe una akili kweli? Okoka tu. Kama wewe mwanamke ni mkorofi, wewe usimpige. Basi sema hata ile neno ambalo unaosemaga watu wengine kwamba kama ningekuwa sijaokoka wewe, ishia hata hilo basi. Angalau mwambie hilo. Kama ni mtu ni mchokozi usipigane naye, mwambie kama wewe ungekuwa kama nilivyokuwa zamani, aone kwamba kumbe kuna mabadiliko. Sema kwamba nilivyokuwa zamani wewe leo hey. Lakini wewe kweli unanyosha mkono wako unapiga watu kwa mitaani, watu watakokaje? Kwa hiyo hebu mgeukie jirani yako, mwambie badilisha tabia zako. Mwambie umeokoka, kubali mabadiliko. Biblia inasema mwizi asiibe tena, msengenyaji asisengenye tena, mwongo asiseme uongo tena, mzushi asiwe mzushi tena, ili watu wajue kweli tumemgeukia Kristo. Kwa hiyo usiku wa leo Kwa muda wako utakaoamua uamke uombe. Nimepata ripoti nzuri sana kwa watoto wangu pale nyumbani. Nimeambiwa wanaamka saa 9 usiku wanaanza kuomba mabinti zangu. Na kwa sababu hiyo kama wanataka kuolewa wataolewa haraka. Sasa kama kuna kitu mlikuwa mnahitaji mabinti zangu mkipate, na endeleeni kumwomba Mungu. Na nijikosoe kidogo kwa jambo moja tu, alafu nitakwenda kumaliza, nitarudisha ibada kwa mchungaji mhusika. Kwa hiyo nimechelewa, kama mmeona nimechelewa. Kwa hiyo ndio nimefika hivyo mlivyokuwa mnaona, nikaletwa, nikashushwa pale.